Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo niko katika mandhari haya na pia niko na mwanadada mrembo hapa, atatuambia anaitwa nani na atuambie alichokivaa kwenye mkono wake wa kulia. Mambo, umependeza.
Poa, asante.
Kwa niaba ya mtazamaji utasema majina yako na utuambie ulichovaa chaitwaje na kwa nini umekivaa.
Kwa majina yangu naitwa Aisha Mtumi. Leo ni siku yangu kubwa sana, ikiwa ni siku ya pati yangu. Babangu leo ameamua kunichinjia ng'ombe.
Kwa nini amekuchinjia ng'ombe? Mbona mimi sijachinjiwa?
Ni kwa sababu yuko na furaha. Nilikuwa nje ndani ya miaka 3, sasa hivi nimerudi nikiwa ni mzima, buheri wa afya. Sasa ameamua kuchinja ile ng'ombe kama shukrani yake kwa mtoto wake kuniona niko salama. Kawaida ya Giriama ile na kikwehu kamare.
Haya.
Kawaida ya Giriama ukichinjirwa ng'ombe ni lazima uvishwe kiroko. Kiroko kiriahu ni kingo, kingo ya ng'ombe inatoswa, halafu arihu kaikahi una kinatoswa kina sikiro, yani kinatsinzwa hadi ukahikahi ili udime kuingiza mkono wako ungizwereza vivyo ambavyo mnaona haha. Kiki kinaifwa ni kiroko, yani ni mvera mbomu kwa baba adzioni
Adze kupauwe.
Ehe, adzionipa mimi. Yeah.
Kwa hivyo hicho kiroko unakivala tarini?
Kiki kiroko kiki nadima nikakivula baada ya pati yangu kumarigizika. Kazo ndakala nacho paka nitoseke kinacho, nikale nacho mvine ngoma nacho mpaka madzacha ndo nikivule, ndakala siku za goma.
Shukurani kwako, labda neno lako kwa babako ama kwa wazazi wako ama kwa jamii.
Mi sina mengi ya kuambia zaidi ya kuwashukuru pia na kushukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuja nikawakuta wote salama wakiwa wazima buheri wa afya. Ninasema tu ni asante, kwa sababu kuna wenzangu ambao walikuwa kule nje na wakapoteza watu wao wa karibu, wengine wakapoteza baba yao, wengine wakapoteza mama yao, lakini mimi nashukuru Mungu wote nimekuja nikawaona ni wazima kabisa pamoja na watoto wangu. Sina mengi.
Karibu Kenya. Hichi chaitwa kiroko kama alivyosema, amezungumza Kiamerika. Akasema hiki chaitwa kiroko na ni ngozi hii ya ng'ombe ambayo ni mbichi, maanake hata bado ina ile kama haijakauka, maanake hii ni manyoya feathers za ng'ombe, na hichi ndo hiyo ngozi yake kwa ndani. Kwa hivyo amesema hiki kama mtu ni shukurani wapewa mtoto wake, amepewa shukurani maanake alikuwa nje kwa miaka 3 na sasa amerudi, babake akamchinjia ng'ombe, lazima avae hicho kiroko. Kwa hivyo kikakatwa ile ngozi ya ng'ombe, alafu kikatobolewa tundu ya kuingia mkono, ndo akivae mpaka pati yake iishe. Kwa hivyo jamani, wale ambao hawajui kiroko, hiyo ni mila ya Wagiriama. Asha Mtumi amevaa kiroko cha shukurani ya mzazi wake ama wazazi wake na familia yake. Hadi siku nyingine, nawatakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.